Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ni siku nyingine tena hapa moja kwa moja. Basi unayetufuatilia kwa wakati huu unaendelea kupata updates mbalimbali zinazoendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Najua kuna mengi sana unatamani kuendelea kuhabarika, basi tunachokifanya ni kuendelea kukuhabarisha, kuendelea kukujuza kile ambacho kinajiri hatua kwa hatua. Sasa hii leo mwanasiasa wa Ukraine Viktor Medvedchuk aliamini kwamba kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel, rais wa zamani wa Ufaransa Francois Hollande na rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko walitamani kweli kutekelezwa kwa makubaliano ya Minsk na kufikiwa kwa suluhu la amani huko Donbas. Ametoa kauli katika mahojiano yake na vyombo vya habari vya Urusi, akitoa maoni yake juu ya kukiri kwa wanasiasa waliotajwa kwamba waliona makubaliano haya kama njia ya kununua wakati kwa Ukraine kuanza tena uhasama. Anasema, ningependa kukuambia kwa uaminifu, niliamini kweli kwamba Merkel, Hollande na Poroshenko wote walitaka amani na suluhu ya amani katika hatua hiyo, Medvedchuk alisema, akiongeza kwamba alitambua kwamba Magharibi ina maadili maradufu. Medvedchuk alibainisha kuwa alijadili suluhu ya amani na rais wa Ufaransa Vladimir Putin na kwamba Urusi ilitafuta amani. Anasema, niligundua kuwa Urusi ikiwa na mamlaka na ushawishi wake inaweza kufanya hivyo, hasa ikizingatiwa kwamba yeye Putin aliungwa mkono na nchi za Magharibi zikiwakilishwa na viongozi wa AU, viongozi wa Ufaransa na Ujerumani. Mwanasiasa huyo wa Ukraine alisema kukiri huku, unafiki na ukosefu huu wa aibu ni ushahidi kwamba nchi za Magharibi zimesalia na nyuso mbili kama ilivyokuwa zamani, mwanasiasa huyo alisema, akimaanisha kukiri kuhusu mikataba ya Minsk. Anaendelea kusema, ninakubaliana na maneno ya Vladimir Putin kwamba Donetsk na Lugansk walipaswa kutambuliwa mapema, lakini alifanya kila awezalo ili amani itawale, Medvedchuk alisema. Hapo awali Poroshenko alisema kwenye mikataba ya Minsk 2015 ilifanya iwezekane kufanya mageuzi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine na kuunda muungano wa kimataifa dhidi ya Urusi. Mwezi Disemba, Merkel alisema katika mahojiano na gazeti la Die Zeit kwamba mikataba hiyo ilikuwa ni jaribio la kutoa muda kwa Ukraine kuwa na nguvu. Kulingana na Merkel, ilikuwa wazi kwa kila mtu kwamba mzozo huo ulisitishwa na kwamba shida haikutatuliwa, lakini ndiyo haswa ambayo ilinunua wakati wa thamani wa Ukraine. Baadaye rais wa zamani wa Ufaransa Francois Hollande, ambaye pia alishiriki katika mazungumzo ya kifurushi cha hatua za utekelezaji wa mikataba ya Minsk, alithibitisha maneno ya Merkel. Kwingineko, Ukraine ingeweza kusawazisha jamhuri za Donbas mwaka mmoja uliopita ikiwa Urusi isingeingilia kati kwa wakati kwa kutambua Lugansk na jamhuri ya watu Donetsk na kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi. Balozi wa zamani wa Lugansk People's Republic huko Moscow, Rodion Miroshnik, anasema Ijumaa hii. Nikimnukuu, anasema hasa mwaka mmoja uliopita utawala wa Kiukraini ulianza maandalizi ya silaha kabla ya kushambulia Donbas. Kundi la askari 150,000 wenye silaha na mafunzo ya NATO walikuwa wakijiandaa kuifagia Donbas, na kama sio uamuzi wa Urusi kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi tungesawazishwa tu, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegraph kwenye kumbukumbu ya mwanzo wa kuongezeka kwa hali katika Donbas. Anasema na sio UN wala OSCE isingegundua. Miroshnik alikumbuka kwamba kuanzia Februari 17 hadi 24, wakati shirikisho la Urusi lilipoanza operesheni yake maalum ya kijeshi, vikosi vya kijeshi vya Kiukraini vilifyatua makombora 551 kwenye eneo la Lugansk People's Republic. Wakati huo alikumbuka risasi 700 hadi 800 kwa siku ziliruka ndani ya jamhuri. Kulikuwa na majaribio ya kuvunja ulinzi pamoja na majeruhi kati ya raia. Pia siku ya Ijumaa, Miroshnik alielezea ukweli kwamba mwaka mmoja uliopita si wadhamini wa mikataba ya Minsk, Ufaransa na Ujerumani au Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililoilazimisha Kiev kutekeleza majukumu yake. Wakati huo jamhuri zilielewa kuwa saa ilikuwa ikiyoyoma, kwani wanajeshi wa Ukraine waliweza kuangamiza miji ya DPR na LPR. Kwa hivyo uhamishaji wa dharura ulianza. Lakini ulimwengu haupendi kuona hii na huanza kuhesabu kutoka Februari 24, alisema. Lengo lake ni kwamba ulimwengu unafichwa kile ambacho ni halisi hadi kupelekea Urusi kwenda kufanya operesheni maalum. Swali la kujiuliza, je, Putin ni mgomvi? Lakini kwa nini nchi za Magharibi hazitaki kurudi nyuma na kuangalia huo ukweli? Haya, tuendelee. Mimi nikwambie hatujamaliza. Kwingineko, naibu waziri mkuu wa Ukraine na waziri wa kuunganishwa tena kwa maeneo yanayokataliwa kwa muda Irina Vereshchuk alitoa wito kwa raia kuhama mara moja kutoka Artemovsk, jina la Kiukraine wanaita Bakhmut.
Anasema anatoa wito kwa raia ambao bado wako Bakhmut, lazima uondoke mara moja, aliandika Ijumaa kwenye chaneli yake ya Telegraph. Kwa mujibu wa naibu waziri mkuu, raia 6,000 wamesalia mjini humo. Siku moja kabla, upande wa Ukraine ulihamisha kumbukumbu kutoka kwenye taasisi za serikali za mitaa. Kwa sasa kuna vita vikali vya ukombozi wa Artemovsk. Vikosi vya Urusi vimefaulu kukata barabara tatu kati ya nne zinazotumiwa na vitengo vya Ukraine katika mji huo kupokea viongezeo na risasi. Lakini vikosi vya jeshi la Ukraine vinasogeza akiba zaidi katika eneo hilo. Mnamo Februari 16, kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin alisema kwamba vikosi vya Urusi vilichukua urefu wote karibu na Artemovsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kamandi ya jeshi la Ukraine inaimarisha vitengo vyake kwenye eneo la mbele la Krasny Liman ili kukabiliana na wanajeshi wa Urusi. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa Lugansk People's Republic Andrei Marochko amesema Ijumaa. Anasema mbele ya Krasny Liman karibu na jumuiya ya Nikolayevka, kuwasili kwa vitengo vya Kiukraini kunajulikana ambavyo hapo awali viliwekwa mbele ya Kherson katika jiji la Kharkov. Alisema kuwa amri ya Kiukraini inaimarisha ulinzi kwenye eneo la mbele la Krasny Liman ili kukabiliana na vitengo vya mashambulizi ya Urusi. Anasema lengo kuu la vitengo vipya vilivyowasili ni kuimarisha ulinzi kuelekea Slaviansk na Krasny Liman na pia kulinda njia mbadala za kuvuka mto Seversky Donetsk, Marochko alisema. Siku ya Alhamisi, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov aliripoti kwamba zaidi ya wanajeshi 100 wa Ukraine walikuwa wameondolewa kwenye eneo la mbele la Krasny Liman katika masaa 24. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, hasara za Kiukraini karibu na mji wa Jamhuri ya Watu Lugansk wa Kreminna ni hadi wanajeshi 200 kwa siku. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic, anasema kila siku adui hulazimika kuhamisha vikosi vya ziada hapa karibu na Kreminna hadi kwenye kikosi, kwani hasara katika eneo hili kulingana na makadirio ya awali ni takriban wanajeshi 200 kwa siku, alisema. Marochko alisema kuwa hasara za Kiukraine karibu na Kreminna zinalingana na zile za Artemovsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.